Miaka ya nyuma tumewahi kufanya vipindi na tukawa tunazungumza uwepo wa hospitali ya kanda ya kusini unaenda kuibua mafanikio makubwa sana ya kimatibabu na kuleta mapinduzi makubwa ya kiafya kwa watu hususan wa kanda hii ya kusini pamoja na Watanzania, lakini hata nje ya nchi jirani. Leo hii Komoro wanahitaji huduma kutoka hospitali ya kanda ya kusini, na ukifuatilia katika, ukizungumza na magavana wa Komoro, ukizungumza na wageni wanaotoka Komoro, wanawiwa kuhitaji kufata ukaribu wa huduma kutoka hapa hospitali yetu ya kanda ya kusini. Nini unaweza kutuambia? Hii inaenda kuwapa chachu ama changamoto ya aina gani ya kuongeza huduma bora ili kuhakikisha watu wengine wa maeneo jirani waweze kuamini kwamba hospitali ya kanda inaweza kutibu na kuweza kutoa sapoti ya bima zozote zile ambazo zinahitajika ili muweze kukidhi haja ya afya za watu.
Kimsingi tunaenda kufanyaje kuboresha? Yani ni kwamba kwanza kuna mkakati mkubwa wa serikali ambao tayari upo. Mfano hospitali ya kanda imewezeshwa kwa kiwango kikubwa. Mnaona wataalamu wapo, serikali inaenda kuleta wataalamu, madaktari bingwa kutosha. Lakini pia wamekuwa na outreach programs. Hapa katikati walikuwa na madaktari bingwa kutoka JKCI. Kabla hapo walikuwa na madaktari bingwa kutoka hospitali ya mifupa ya Moi. Sawa? Yaani hao wote ni katika kuboresha zile huduma. Lakini vipimo mbalimbali vinaenda kupatikana pale na hizo huduma zinapotolewa pale, NHIF kazi yake kikubwa ni uwezeshaji wa kifedha, health financing.
Vikubwa ambavyo vipo. Wa kifedha.
Kuhakikisha kwamba huduma zikitolewa tunawalipa ili wao waweze kujiendesha na huduma ziweze kuboreshwa zaidi. Nizungumza habari ya mfano kama Komoro, labda watakuja, ni fursa nzuri. Ni fursa nzuri kwao, lakini kwetu kama nchi, kwa maana watakuja, watapata huduma katika hospitali zetu na wataacha kipato huko. Sisi na Komoro ina maana watakapokuja na sisi NHIF inaweza ikaenda kutoa huduma Komoro. Sasa hivi ninavyokuambia ndugu mtangazaji, NHIF inatoa huduma katika nchi ya Burundi. Sawa? Tumeingia makubaliano na serikali ya Burundi, NHIF tumefungua huduma katika nchi ya Burundi. Kwa hiyo kuna madai yanatoka nchi ya Burundi, tunakuja kwa process katika ofisi yetu ya Kigoma, tunalipa kule Burundi, katika vituo vya Burundi. Kwa sababu benki ya CRDB ilifungua matawi Burundi. Na sisi benki ya CRDB ni wateja wetu, wanahudumiwa na sisi. Kwa hiyo kulikuwa hamna namna nyingine zaidi ya kutoa huduma katika hospitali za Burundi. Kwa hiyo na Komoro tukifikia hatua kama hiyo, tutakwenda kutoa huduma katika nchi ya Komoro.